Karibu Lily Anapika. Kama wewe hupendi maziwa au una allergy na maziwa, basi hii keki ya leo ni keki yako, kwa sababu ni keki ambayo hatutumii maziwa kabisa na ni rahisi sana kuipika. Utatumia mayai matatu, utatumia ladha ya vanila, utatumia unga wa ngano au unga wa keki, pia utatumia sukari. Hatua ya kwanza ni utaweka mayai kwenye bakuli kubwa ambayo utachanganyia, kisha utaweka ladha ya vanila. Kama unapenda ladha aina nyingine yoyote pia unaweza ukaweka. Mimi napendelea vanila. Baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako kwa muda wa sekunde 2-3, alafu utaanza kuweka sukari kidogo kidogo. Weka kwa awamu, weka kwa awamu huku unaendelea kuchanganya mpaka pale utakapomaliza kuweka sukari. Sasa ukishamaliza kuweka sukari, utaendelea tena ili zoezi la kuchanganya mpaka uone mchanganyiko wako umekuwa povu zito kama hili. Angalia vizuri hili la kwangu. Hapa sasa ni kwamba sasa mchanganyiko wako uko tayari. Baada ya hapa utachukua unga na utaweka kidogo kidogo kwa awamu. Ikiwezekana kuweka awamu 4 ni sawa. Sasa unapoweka unga, hutatumia tena mashine, utatumia spatula au utatumia mwiko au kijiko, na utakuwa unachanganya kwa kufunga kama hivi navyofanya. Hii ni kwamba usije ukapoteza ili povu ambalo ndo tunategemea liweze kusaidia keki yetu kuumuka. Kwa hiyo utaweka tena kidogo unga na utaendelea kuchanganya mpaka pale utakapomaliza. Usitumie nguvu kwenye hatua hii, fanya tu polepole, na wakati unafanya hapa na imani kwamba utakuwa umeshawasha jiko lako na kuweka moto wa 180 juu na chini. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya, hakikisha unachanganya vizuri kwa sababu unga una tabia kwenda kukaa chini kwenye hii keki, na pia unga una tabia kujifunga katikati ya hili povu. Kwa hiyo hakikisha unachanganya vizuri na usitumie nguvu. Kwa hiyo utakapomaliza sasa kuchanganya mchanganyiko wako huo na unga na kujihakikisha kwamba unga wote umechanganyika vizuri, utaweka mchanganyiko wako kwenye baking tin. Mimi nimetumia baking tin na size 6. Utaweka humo mchanganyiko wako, halafu baada ya kumaliza kuweka utatoa povu, utaipiga piga chini ili kutoa hewa ambayo itakuwa ipo kwenye mchanganyiko wako, lakini usipige pige sana. Utatoa hewa, na baada ya kutoa hewa kwenye huo mchanganyiko wako utapika hii keki kwa muda wa dakika 25 hadi 30. Mimi nilipika 35, keki yangu ikataka kuungua. Kwa hiyo baada ya dakika 30, angalia keki yako kama imeiva kwa kuichoma katikati na kijiti kama hivi, na ikitoka kikavu basi keki yako itakuwa imeshaiva na iko tayari kuliwa. Sasa nitaigeuza keki yangu uone jinsi ambavyo imeiva. Hii ni keki nzuri hata kwa mtu ambaye ana allergy na maziwa au mtu ambaye hapendelei maziwa kabisa. Na ni keki nzuri kwa kuila muda wa jioni na chai au hata asubuhi, haikeri. Sasa nitaikata keki katikati uone jinsi ambavyo imeiva vizuri ndani na imechambuka kama keki nyingine. Kumbuka keki hii tumetumia vitu vitatu vinne pamoja na ladha ya vanila. Unaona keki jinsi ambavyo imechambuka ndani, imetoka vizuri. Kwa hiyo kama na wewe ni mpenzi wa keki au una mtu ambaye anapenda keki lakini hapendi maziwa, basi mpikie keki hii. Alafu usisahau kunipa mrejesho hapo chini kwenye comment